Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Salamu. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, mapambano, mapambano, Wazanzibari, Wazanzibari, mpo? Mko tayari? Mko tayari kuinusuru Zanzibar? Mko tayari kuinusuru Zanzibar? Asanteni sana. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu wa Zanzibar, ndugu Ismail Jussa, ndugu Salim Bimani, katibu wetu habari, mwanasheria mkuu wetu wa chama ndugu Omar Said Shaban, viongozi wote wa meza kuu, wabunge, wawakilishi, viongozi wa kamati kuu, viongozi wetu wote, ndugu zangu nyote mlipo hapa, mabwana na mabibi, assalamu alaikum. Hamjambo? Asanteni sana. Kwanza kabisa nataka fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kutujalia siku ya leo tupo hapa tunahitimisha kwa kipindi hiki kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mungu atujalie tuifunge Ramadhani kwa salama na amani. Mungu atujalie tupate riziki za halali. Mungu atujalie wepesi wa kila hali. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumsalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nachukua fursa hii kuwashukuru sana viongozi kuandaa mkutano huu, lakini vile vile na wananchi kuitika wito wa mkutano huu. Asanteni sana sana sana, Mungu awabariki. Ndugu zangu wananchi, kesho tarehe 17, kesho ndo tunatimiza miaka 4 tangu kiongozi wetu kipenzi chetu Maalim Seif Sharif Hamad kuaga dunia. Miaka 4 hii inatufundisha na inatukumbusha kwamba Maalim Seif Sharif Hamad ametuachia jukumu, na jukumu kubwa ambalo Maalim Seif ametuachia ni hili la kuigombania na kuinusuru Zanzibar. Maalim Seif uhai wake wote aliupoteza kwa ajili ya Zanzibar na Wazanzibari. Maalim Seif kafariki hana nyumba, hana mali kama viongozi wengine, hapana, wala hakujali hayo. Maalim Seif alikuwa muda wote yumo katika kung'anua ili Wazanzibari wapate nchi yao, wapate mamlaka yao, ili wafaidi matunda ya nchi yao. Maalim Seif alikuwa ni kiongozi shupavu na alikuwa na nia njema kwa Wazanzibari. Basi naomba dakika moja tu tusimame tumtakie dua Kiongozi wetu huyu. Asanteni sana, tukaeni. Kiongozi wetu huyu alifanya kazi hii bila kuchoka na katuachia sisi sasa hivi tuendeleze gurudumu hili. Je, mtakuzeni, mko tayari? Mko tayari? Yoyote yule atakayethubutu kumsaliti Maalim Seif na kuwasaliti Wazanzibari, Wazanzibari ambao kwamba wamepoteza maisha yao yote, wameachwa mayatima zao, wameacha vizuka wao, yule anakwenda kuwasaliti hawa, yeye na Mungu wake. Lakini swala muhimu kwamba tunathamini uongozi wa Maalim Seif marehemu, na tunaahidi kwamba tutaendeleza yale ambayo kwa Maalim Seif aliyagombania, alipigania. Na kubwa kuliko yote ni nini? Mamlaka kamili ya Zanzibar. Mimi mwaka 21, mwaka 2020 ule uchaguzi umepita pale, yamepita ya kupita makubwa ya kupaga na kupaguza. Baada ya uchaguzi ule, Maalim Seif alipomwita akamwambia tuunde serikali ya umoja wa kitaifa. Kura hazikuhesabiwa, tukapachikwa hizo kura 18,000 sio elfu ngapi sijui, na wao wakachukua zote. Lakini bado matakwa haya ya katiba ni kwamba sisi tuingie katika serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya kitaifa ni hoja ambayo kwamba aliitoa marehemu almarhum Abubakar Khamis, alokuwa mwakilishi wa Mgogoni Pemba. Nakumbuka tarehe 28 Januari alisoma kwa mara ya kwanza, na tarehe 29 Januari alitoa ule waraka maalum ambao kwa jumla sote tulipitisha katika wawakilishi kwamba ifanyike referendum ili Wazanzibari wachague kama je wanataka serikali ya kitaifa au hawaitaki. Alhamdulillah, katika uchaguzi Wazanzibari waliamua kwamba tunataka serikali ya kitaifa. Hasa sisi madhila tunafanyiwa ni makubwa sana, wala hatuyasahau, ni makubwa sana. Na si zamani Maalim Seif alipoitwa hakuchukua hatua katika kifua chake, alipita Unguja na Pemba katika wilaya zote na kuonana na viongozi na wananchi wote kutaka ushauri wao, au sio? Hasa ushauri ule mlimpa mwafaka, ni bora uingie katika serikali ya kitaifa, tuangalie uungwana wa wenzetu hawa. Basi tumeingia katika serikali ya kitaifa, au sio? Maalim Seif sasa hivi ni miaka 4 kaondoka duniani. Ahadi, ahadi, ahadi ni deni. Ahadi ni deni ambayo unataka kulipa duniani mpaka akhera. Yale ambayo kwamba yalizungumzwa baina ya Maalim Seif na upande huu wa pili hayakutekelezwa, yamepuuzwa. Ahadi ni deni.
Yote hivyo wanahangaika, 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 wanaifanya ile tume ya uchaguzi kama haijui kazi. Aibu, inaonekana tume ya kipuuzi, kwamba mtu anakwenda kuandikisha na bado halisomi. Inaonekana ni tume ya kitoto. Yote hayo hamkutimiza ahadi, mtapata shida sana. Ahadi ni deni. Hamtaki kuandikisha watu, hamtaki hivi, mna haha, mna haha. Sisi kimya tumetulia, au yuko kwenye rap hapa? Tunajua namba zetu, au sio bwana? Tunajua ushindi ni wetu, au sio? Ushindi, ushindi, waruke wakitoja, ushindi. Ahadi mlochukua itawaandama, itawaandama na mtailipa duniani, akhera ndio hesabu. Nasema wazi kabisa, huu haukuwa ungwana. Maalim Seif alionyesha ungwana. Wana ACT mlionyesha ungwana. Kwa hivyo basi, nakuombeni kifua mbele, msiogope, msio na wasiwasi. 2025 tuinusuru Zanzibar. Msiogope, kifua mbele, ushindi ni ACT Wazalendo, chini ya jemadari wetu Othman Masoud Othman. Asanteni sana.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii.